Tukiendelea na taarifa zetu, kero la uzoaji taka inazidi kujitokeza jijini Nairobi, huku idara husika zikidai kwamba zinafanya kila juhudi kutatua swala hilo. Wenyeji wa Nairobi wameshuhudia kuzagaa kwa taka siku kadhaa juma hili, na wanakandarasi waliojukumika na zoezi hilo wakidai malipo yao. Hata hivyo, taka imezolewa japo ya juu juu, anavyoarifu Mark Namaswa.
Kwa haraka haraka, baadhi ya wafanyakazi wa kaunti ya Nairobi walionekana wakizoa taka, likiwa jaribio la kuokoa hali baada ya siku kadhaa za kuzagaa kwa taka, sana sana katikati ya jiji. Uvundo unaotokana na taka hizo ukiwalazimu wananchi kuziba mapua yao kwenye maeneo kama sanamu ya Tom Mboya, barabara ya Kenyatta, ile ya Muindi Mbingu na hata soko maarufu la City Market.
Mkisema mambo ya China si ugonjwa, sasa hii ndio ya original. Unaona vile iko. Unasikia kile vile kinatupa bado.
Watu wanaweka takataka kwa hiyo tank, wanalipwa na wajalipwa. Sasa nikipatikana nikiweka hapo mimi nitapigwa.
Taarifa zimekuwa kwamba baadhi ya waliojukumika kuzoa taka waliamua kuvuruga mambo baada ya kukosa kulipwa kwa miezi 4 hivi. Hata hivyo, wale waliozoa taka hawakutaka kuhojiwa.
During Kenyatta's time, the city streets were washed with the water. You could take a whole week without brushing your two shoes because there was no dust. Now today what has happened?
Waziri wa mazingira wa sasa Larry Wambua amesema mkutano baina ya idara yake na ile ya fedha imefikia suluhu la muda kwa sasa. Lakini huu mvutano wa taka kwa upande mmoja na hela kwa upande mwingine umekuwa wa kawaida humu jijini.
Wafanyikazi wa Natural wamekuwa wakilalamika sana kulingana na mshahara. Wanafanya kazi lakini hawalipwi. Kwa sasa hivi venye unavyoona kumejaa takataka kila mahali ukienda, kila mwezi, sasa ni mwezi 4 ishapita, wajalipwa, wanalalamikia mshahara wao.
Baadhi ya madhila ya gavana wa sasa Mike Sonko pia yanatokana na kandarasi ya uzoaji taka ya shilingi milioni 357 ambapo anadaiwa kujipatia shilingi milioni 20. Amekanusha madai hayo, lakini kwa sasa haijulikani uzoaji taka wa sasa wa dharura utadumu kwa muda upi. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, jinamizi la virusi vya korona limesababisha mafadhaiko makubwa kwa familia.